Niaba yangu mimi mwenyewe na familia yangu, mimi ni rafiki yake George Mwenisongole wa siku nyingi. Napenda kumpa pole kubwa sana. Tunafahamu uchungu wa kufiwa kwa sababu hata mimi mwenyewe nimefiwa. Pole sana sana, na Mungu akutie nguvu. Lakini niwape pole waumini wote wa Assemblies of God kwa msiba mzito ambao umewafika katika taifa letu la Tanzania. Mungu awape nguvu, awape faraja. Napenda kumkabidhi rambirambi yangu Mheshimiwa George Mwenisongole. Asanteni.
Viongozi wote kwa ujumla, lakini familia ya Mwenisongole na wananchi wote, natoa pole nyingi sana.
Poleni sana kwa msiba mzito. Kwa niaba yangu binafsi nipende kutoa pole kubwa sana kwa familia ya baba yetu Askofu mzee wetu Mwenisongole. Pole kubwa zaidi kwa kanisa zima, pole kwa Watanzania wote, kwani alikuwa ni mzazi wa kiroho. Mbele yetu, nyuma yake, tumuombee ili nasi tuweze kukutana siku ya mwisho. Poleni sana.
Kwa niaba ya waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Songwe tuliofika hapa tuko watatu, lakini wengine wanne wana udhuru: Mheshimiwa Shonza, Mheshimiwa Silinde kama mnavyofahamu majukumu yake, na Mheshimiwa Kasenkenya pamoja na Mheshimiwa Condestus Chalo na Mheshimiwa Stella. Lakini kwa niaba ya wabunge, mimi kama mwenyekiti nimeombwa niseme yafuatayo. Kwanza, kutoa pole sana kwa mbunge mwenzetu mdogo wetu George Mwenisongole, kutoa pole kwa mbunge wetu George Mwenisongole, tuko naye katika mambo mengi hapa mkoani na pale bungeni. Lakini pia kushukuru kanisa la TAG kwa kutuletea baba yetu huyu Dr. Mwenisongole kuja kumzika katika mkoa wetu wa Songwe. Lakini kinafasi ya kipekee nishukuru sana serikali ya mkoa namna walivyoshiriki kwenye msiba huu. Lakini tena kwa bosi wetu Dr. Tulia Ackson, naibu spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yuko hapa kama bosi wetu. Yeye anatokea mkoa jirani wa Mbeya, lakini tumefarijika sana wabunge hawa watatu kuja kutushika mkono. Mheshimiwa Dr. Tulia na Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi na Mheshimiwa Suma Fyandomo. Tunawashukuru sana kwa kuja kutushika mkono. Na sisi tumejifunza kwa misiba ya Mbeya, tutashiriki kama kawaida. Basi kwa niaba ya wabunge nimkaribishe mbunge wa jimbo hili hapa tunapoongea, naye angalau aweze kusema neno ili tuwe tukatoe shukrani. Ananiambia nimalize. Basi kwa niaba ya mbunge Hasunga na katibu wetu Neema Mwandabila, tuende sasa tukamshike mkono George Mwenisongole. Asanteni sana.